Africa, Tanzania, East Africa, everywhere. Welcome to the Trendy Show. Ni season nyingine tena ya tatu, tuko hapa kwenye studio zetu. Tumebadilisha kila kitu. Kama kawaida, muonekano, TV station, mahosti ni wale wale. Na leo tuna very special guest. Yaani huyu mtu ni anapendwa dunia nzima. Kama humpendi wewe mchawi. Anyways, ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mziray, na tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom, Serengeti Lite and Darling Hair.
Mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru.
Naitwa Mimi Mars na leo tupo na msanii mkubwa sana, naamini hata wadogo wadogo zangu, wakubwa zangu wote mnamfahamu. Ukiwa hujamjua huyu mtu, basi utaenda kumfahamu leo na utakuwa umejionea aibu sana ni jinsi gani ulikuwa hujamfahamu. Makofi tafadhali. Chidi Benz. Karibu sana brother kwenye Trendy Show.
Naam.
Tunashukuru sana kwa kukubali wito wetu.
Yes.
Yeah.
Yeah, na mimi nashukuru sana kuwa mmoja kati ya watu wanaoendesha kipindi leo. Sio mgeni.
Kweli kabisa.
Waendesha kipindi kwa mara ya kwanza, tunaruka tena sehemu mpya mpya mpya.
Umeona eh? Karibu sana Chidi.
Tupo hapa leo kama Msondongoma.
Umeona eh?
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. What is this? Wow. This is a light with a real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite. Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake,
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao Super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao Super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Come take a looky, looky. Come take a looky here. Kuja muangalie, form yangu iko juu. Come take a looky, looky. Come take a looky here. 'Cause you know it's your time and you shine right there and then. TCB Naturals, hair that lets you shine.
Najua watu wengi wanakufahamu kama tulivyosema, ni msanii mkubwa, unafahamika. Asiye kujua Chidi ni mnafiki.
Kabisa.
Umenielewa? Lakini tungependa kuingia kidogo ndani. Kuna watu wangependa kujua labda Chidi ametokea wapi, labda Chidi alizaliwa wapi, Chidi kwa wako wangapi? A little bit your background.
Yeah, no, but actually watu wengi wanajua kwa sababu sasa nishaulizwa hilo swali ndani ya miaka 18, 17, lakini rahisi ni kwamba Ilala. Nimetokea Ilala. Nimesoma Ilala Boma Primary School. Kaenda Jitegemea Secondary School. Then kaenda huko mkoani huko Iringa huko, then nikaja nikaenda jeshini JKT pale Mgulani.
Kweli?
Nikaja ngarudi Al Haramain Secondary. Yaani nilikuwa nacheza na shule nyingi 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 nyingi. Kwa maana ya kwamba nilikuwa simalizi vile ninavyotakiwa umalize. Unajua?
Ulikuwa unafanya nusu nusu.
Ya, kwa hiyo nimetoka pale nikaingia music mtaani tu kawaida Ilala hapa na pale. Unajua muziki wetu hamna uongo wa kusema nilienda chuo, nilienda si hivi nikafanya no. Mtaani tulianza kuandika, kwenda show, club, naimba, imekubali, boom. Nikaanza sasa ile hustle kujua kwamba okay, hii kitu yangu sasa ya maisha hii. Ngoja nidili nayo. Ndio nikaingia kwenye muziki.
Ndio.
Yeah.
Na uko na mama na baba bado wapo?
Baba mzee yupo na mama yupo pia.
Una siblings wangapi?
Mimi niko mimi, then kuna kaka yangu. Tuseme sio then kuna, yani tuko wa kiume wote.
Wawili.
Kaka yangu anaishi Ireland. Alikuwa UK lakini sasa hivi yuko Ireland.
Okay.
Lakini kidogo sitopenda kumweka sana hapa, ni shekhe kabisa.
Ah, okay. Sawa.
Shekhe kabisa.
Ustadh.
Yaani hii introduction pekee yake inaweza ikawa tatizo kwake. Kwa hiyo ni shekhe, lakini brother yangu na mimi basi mchezo umeisha. Tuko wawili.
Hamna dada wala nini?
Haina hiyo.
Chidi, elimu yako ni ya kufikia wapi? Kwa sababu mimi kuongea na wewe kidogo umetaja shule nyingi sana, na pia English yako Chidi sio ya kawaida kawaida.
Ametaja shule. Ametaja shule nyingi sana.
Yaani ni ile kama labda Uingereza fulani hivi.
Yeah, always watu wananiuliza, lakini mimi ni kwa huyo brother yangu ambaye ni alikuwa ananifundisha, ananiambia sio lazima uende English course, sio lazima uende wapi uende wapi, lakini angalia movie. Then kuna yeye ameenda Ulaya wakati mimi mdogo kabisa, mimi na miaka sijui 9 10, yeye ameenda Ulaya. So alikuwa ananitumia magazeti fulani inaitwa The Source Magazine.
Yeah, nakumbuka hizo
You remember The Source Magazine? Yeah? CEO wake alikuwa anaitwa Raymond Scott Benzino.
Benzino, I know. Yes, I know.
Which mimi pia nimetokea nilikuwa naitwa Benzino because nilikuwa nayapenda sana, natembea nayo nimelipigilia kwenye mfuko hivi, yani nalo, yani umeelewa?
Okay.
Nasoma, najua nahisi na pointi nyingi, mkipiga makofi itabidi tuhitaji masaa kama 8 hivi. Zingine mwe mnazislide tu.
Makofi yasiwe mengi.
Yeah man, yani ili wapate pointi za msingi.
Sawa, sawa.
Kwa hivyo ndo likatokea Chidi Benzino. Chidi Benzino ikaja ikawa Chidi Benz because the Source Magazine.
Okay. Okay.
Sasa The Source Magazine naanza kusoma mimi niko msingi, unajua. Kwa hiyo sasa si, this is the way is as it goes, this is not is a music, naangalia the music is a new single hii hapa, anamaanisha muziki mpya huu.
They go, they went, yeah.
Kwa sababu baadaye nikakuwa nataka kujua story nini nini, najiforce kusoma.
Ndio.
Nikajua nikajikuta nasoma ile Kiingereza, naangalia movie kweli. Mimi ni mbaya wa movie, movie ziko kama zote hivi hapa, zote unazojua wewe. Kwa hiyo najikuta nabahatisha bahatisha mpaka inaunganika na inaweza. Sasa napenda sana Jamaica, napenda Patwa.
Yeah.
Napenda pia na Kiingereza. I mean Kiingereza. Sio sizungumzii kuongea kama madada wakitaka Kim Kardashian, si nani, Beyonce na mimi nazungumzia Kiingereza.
Yeah.
Kuongea kama Craig David. Umeelewa? Unajua ni vitu viwili tofauti, unajua eh?
Okay.
Craig David akikaa hapa na Lil Wayne, unajua ni vitu viwili tofauti.
Vitu hivi tofauti kweli.
Huyu hapa ni Wenka, na Jamaica, na huyu ni yeah, what's up, you know, I mean tofauti.
Wewe ndo Chidi.
Kwa hiyo napenda UK, napenda UK, napenda Pato, napenda Pato, najaribu kumix mix uongo uongo inakubali na akiweza kidogo.
No, unakiweza sana.
Kabisa.
Anakiweza sana jamani. Mpeni makofi yake.
Haijalishi uwe umesafiri sana iwe nini, kwa sababu yani unaweza kukuta mtu kama AY anaweza kuwa hajui, lakini kasafiri na kasafiri sana.
Na anasafiri sana. Ni kweli lakini.
Unajua inaweza ikawa nimesema hajui.
Yeah. Sio kama ajui, amesema inaweza.
Na kusafiri sana sio issue, wengi hawajui.
Unalioneaje hili swala ambalo sasa hivi unakuta wasanii wengi wanakuwa labda Kiingereza wakifahamu vizuri, lakini wakienda huko kwenye makazi yao, huko kwenye interview unakuta wanaanza ra, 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 zile ambazo hazieleweki. Wewe kama kaka mkubwa unalichukuliaje hilo swala?
Unajua everything goes with the flows, right? Yani kwamba sasa tayari sasa hivi utandawazi na usisi na kila mtu sasa hivi akienda sehemu lazima ajibelezue. Unajua hiyo. Mi peke yangu ndo niko, mi najiona niko natural. Siwezaki kwanza sasa mambo you know like you know like
Yeah.
lakini ukinigusa kweli ukitaka tuzungumze, kuzungumzia ndo utapoona like zako zitie mfukoni, umeelewa si? Yeah. Lakini kuzungumza hivyo mimi haikatazwi hiyo.
Yeah.
Mimi nakwambia mimi, awe Shilole, awe Snura, awe Juma Nature, kuongea like cause ndio sasa.
Kuna mpya sasa hivi anaitwa Ambaruti. Anajaribu kuongea sana Kizungu na yuko vizuri.
Amba Lutinga anamjua, Lutinga anamjua. Sema Lutinga analii sana kwenye upande wa pili wa kamera. Yaani kamera zake zile kamera. Naomba hapa labda kidogo aletwe yule amba mwingine, amba rangi yule.
Ambaruti.
Ambalulu, Ambarose au Ambalulu.
Amba lulu. Kwa hiyo hiyo kuongea hivyo kisasa ni sawa. Kwa sababu gani sasa kamera wanazotuchukua au wanaotuchukua wanaongea hivyo.
Mimi nilikuwa nimekaa pale namsikia kamera man sina nani, kwa sababu right ukishuti right ukimweka si wanakuita mambo sasa si nani akikaa mambo jina alikuwa anasema si right niko you see ni mwenyewe, lakini na chat pale niko. Kwa hivyo kuongea hivyo si mbaya. So umeelewa? Kwa sababu ndo kisasa. Hata wanaoangalia kwenye hizo simu zao wanataka wanaelewa hivyo siku hizi. Kigoma huko, Iringa, vijana huko yao wanaelewa hivyo. Ukitaka kuongea real sasa Chidi wao ndio pale unapopishana nao. Vijana wenyewe wanaoangalia ni form 6, form 5, chuo chuo nini. Kwa lazima wapende kina Jux, Jux hiyo ni lazima ukubali. Yaani kuna vitu msanii hutaki kuforce. Mimi nitapendwa na wale watu wako Vodacom huko, wako Mati, wako TANESCO, wako maofisini, mawaziri, wabunge hao lazima watanipenda mimi. Lazima wataongea Chidi Benz zile sisi tunasoma, tunasikiza mziki wako 2007, 2008 naongelea. Mbunge si Magufuli nani nani alikuwa ndo wako vyuo nini? Sio ninachokiongea? Wako mavyuoni hawa mawaziri hawa. Mimi napasuka nakula madege nafanya nini, nafanya laana zote. Kwa hiyo ninapomwangalia waziri si mbunge ananiambia kitu. Basi sasa kwa sasa hivi ukirudisha nyuma lazima ucheze na hawa young nini young nini wengi hawa.
Youngster.
Yeye kwa sababu ndio maana young si nani young si nani young nini lili nani si lili nani lili nani.
Yani
Yeah, young young na lili lili lili. Kwa hiyo wale mashabiki zao ni hawa madogo. Huwezi kuforce yule umuongelee kigumu yule dogo. Wa form 4 umuongelee kama anavyoongea mimi na Saidi mtaani. Unajua nini? Yani mpango mzima yani kwamba akijaa yani anapigwa double decker nini. Mimi naona hey, leo. Umeelewa? Naelewa nini?
maana kwanza hapo tu kwanza ishatuacha kijana pigwa double decker. Haieleweki bado.
Naelewa nini hapo? Kwa hiyo lazima uende ni sawa na wale watu wanaotizama zile.
Ndio.
Unataka like zao afu unataka uongee kama wao. Huwezi pata.
Yeah, inabidi uende nao, uende nao.
Huwezi pata.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo haikatazwi.
Okay. Na ulikuwa unaongea kuhusu yani ile zamani zamani. Mimi Chidi Benz namjua mimi Benzino. Ni yule Chidi yule wa zamani. Kwa sababu na mimi mwenyewe ni wa, umenielewa eh?
Zamani. Paka yani mtaani tunaitaga mapaka nyinyi.
Chidi ulisumbua. Umeona eh? Wow.
Paka.
Chidi ulisumbua. Na bado unasumbua. Kama watu hawajui Chidi, unajua wewe ulikuwa na watoto wazuri ujue. Watoto wazuri Chidi.
Yaani watoto wangu ni wazaa, babao si mzuri.
Girlfriend wa Chidi walikuwa ni wa beautiful girls ambao najua mpaka sasa hivi atakuwepo nao. Lakini mimi enzi zile nilikuwa najua Chidi ulikuwa yani ile mtoto wa ile mtu anaita lembebes. Yani mabebes walikuwa kama wote kwa Chidi. Na umetoka na tufani maarufu maarufu. Unaweza kwa ambao hawajui Chidi, unaweza ukatupiga nao mmoja hivi au wawili. You know, au una au namna gani vipi?
By the way, hawakuwa maarufu.
Hawakuwa maarufu.
But mimi nilikuwa maarufu.
Hiyo hatari.
Mbili, hawakuwa wanashtua. Ila mimi nilikuwa nawaambia watu kwamba wale wanashtua.
Madini hayo, madini mmemwelewa Chidi?
Tatu, sio deal. Sio deal. Sio deal kabisa. Kwa sababu wale wengi mabinti haswa wa nchini kwetu ambao hawana kitu lakini wanaonekana kwenye mabango na magazeti na manini, ndo wauaji, ndo wanawaharibu watu, ndo wanawaharibu vijana, ndo wanawaharibu mabongo flava. Maskini ya Mungu, unavyoona watoto wanatembea tembea na mademu hao ambao sisi tumewapiga wote nyuma huko, sisi ndo wale wametufelisha. Wale unakuta yule ana handle na Chidi au ana handle na whatever is this. Mimi napenda kutaja kina Jux, Jux hawa, anachukuliaga Jux ndo ana represent, unajua?
Generation hii.
Ya, lazima ujue, umeona?
Lazima utoe na mfano.
Sio msanii mzuri, yupo kwenye game, umeelewa? Na ni rahisi mimi kumtaja. So yule anapokuwa na hawa wakina whatever, yule hapa hapati pesa kwa sababu hawa hawana pesa. Hakuna pesa, unajua. Kuna mavazi, madaha, kuongea na nini. Pesa hakuna. Magari ni ya rafiki yangu fulani analo, la kwake naweza kuchukua na nini, aliwahi kuniambia nichukue nitampa 300,000 kumalizia. Hakuna pesa, nasisitiza. Huyu anataka wigi zuri ili akionekana na huyu na paka mwenzie amtishe paka mwenzie. Naelewa? Anataka kucha nzuri, anataka kiatu kizuri. Lazima awe na baba fulani ndo anamtia mapene huyu. Yule baba fulani anapokuja kujua huyu ana deal na mtoto huyu huyu ambaye anampigisha deki huyu ghetto, anamfulisha nguo, anafanya nini, afu huyu anamuona kwenye gari tu na wanamalizia ya kwenye gari tu.
Huyu lazima muumize huyu.
Kweli.
Mimi ndio kilichonitokea hicho.
Okay. Na hawa mabinti ambao mimi nawajua.
Hao mabinti hao unaowajua wewe, but si wote, wapo wengine clean, ila kuna
Baadhi.
yani wana mambo mengi, wanapenda mtu yule ambaye yupo kwenye nafasi.
Yeah, na wewe wakati ule ndo.
Kulikuwa hakuna kitu kingine zaidi ya Chidi Benz kwenye swala la burudani.
Kweli.
Kulikuwa hakuna, yani ukijifanya ilikuwa sio, maana yake wewe ndio hukuwa sio.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Yaani ukubali na mambo.
Kwa hiyo wale sasa wanatengeneza picha mbaya, na huwa natamani sometimes ninavyoona wadogo zangu na mabinti yao wanahangaika nao, natamani kusema kitu. Kwa sababu sasa wewe hapo hapo wewe usitoki. Wewe msanii adui yako fulani. Alafu wewe msanii huyu nani ulikuwa naye, alafu ghafla yule adui yako naye yupo naye. Ghafla yule kawa si kiongozi wa nini, mara ghafla si akapewa si uongozi, mara huyu kafa. Wewe ushangai bana.
Jamani, hivi.
Ila ushangai uogopi. Yani what's that? Is it something iko pale katikati only everybody anataka?
Si inakuwa labda mtoto mkali.
It doesn't matter. Kuna wakali wako mtaani huko ambao hataonekani kwenye picha kuliko nyinyi wote.
Kweli.
Yaani kuna wanawake akiingia hapa, yani wewe mimi ukanyagi ukaongei.
Point.
Yaani nyinyi hamuongei.
Kweli.
Na hajui hata kitu maskini. Hajui kitu, unakaa naye hivyo unajaribu kumuonesha bana, hajui. Na mwingine yupo anajitahidi kujua jua lakini hayuko vile unavyojua utakiwa uwe. Kwa hiyo unapata moyo. Ndio maana hata mimi sister du langu lile niko nalo, kwa mnajua haina noma sister du langu, mimi sasa hivi sina kitu, lakini nikiwa na kitu nitakupiga blush hiyo, kwa sababu wote niliwapiga blush hivyo hivyo mimi.
Yeah.
Hawakuwa hivyo.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa twende huku, twende kule, twende kule, twende kule, twende kule.
Ndio tukawajua.
Anakuwa, umeelewa? Lakini wapo ambao nao pia walikuwa, nisikatae. Eti sio kama wote mimi wa pale ndo niwapiga blush. No. Wapo waliokuwa. Yaani nimemkuta naye mtu. Umefahamu? Kwa sababu sio mimi mtu peke yangu na sio mwanaume peke yangu, kwamba kulikuwa kuna wanaume wengine pia wanapendezesha watu na wanakuwa na watu. But kikubwa tunachokiongelea ni kwamba haina haja kuwataja. But yeah, nilikuwa katika ile kwa sababu pia nimetoka mtaani. Watu wote mimi wanajua nimetoka Ilala mimi. Simjui mtu wote mimi. Town watu huku siwajui. Nimekuja town na bang, kila mtu anataka mimi.
Kweli.
Kwa hata mwanamke akikutana na mimi hata akinijaza, hata akiniongopea vipi, hata nikimkimbia vipi, nitakuja kunasa. Nitadeal naye. Kwa sababu watu.
Kwa hiyo walikuwa wanakutrick kwa ufupi.
Lakini kadi siku sasa no, wengine wanakutricky, wengine unapata wale wanasema niko sexy nini nini, nilikuwa jitu fulani natisha, alafu najipiga na maushuzi najinukia, yani nilikuwa najijiambia vya kutosha, unajua yani ukionana na mimi yani umeelewa, hata ukinihug tu hivi, ukienda kwenu kesho unakula usikie harufu kwenye vidole, unakumbuka jana Chidi, unajua.
Walikuwa wanakuambia wewe sexy.
Kwa hiyo kubwa ambalo mimi nilikuwa nahisi labda watu ningeweza kuambia wahakikisha wanakuwa na watu wao, mnakubaliana, mnaelewana, mnakaa muda mrefu.
Yeah.
Only that.
Yeah.
Labda Chidi, utuambie kidogo kuna ni kitu gani sasa hivi kwenye maisha yako au mtu gani ambaye anakuhamasisha au anakupa hamasa, motivation labda.
Okay.
Hii cycle nzima ya sasa ilivyo inanihamasisha kwa sababu naona it's either nilete utani hii niache, ama nibaki tu kuwa mtani na muongeaji mzuri na mpambaji mzuri na watu kujua ana akili yule, ana akili yule, lakini hana vingi kama ambavyo akili yake tunaijua anayo. Ukishaona wewe, nishakumwambia bibi ya wangu, kaambia ukiona mami unahisi una akili sana, alafu viatu unapea tatu, heleni unapea mbili, kucha za wenzio hujaweka, magauni yenyewe unayo saba, ujue huna chochote, huna akili yoyote. Wewe siko unajua una akili sana alafu vifaa huna. Tumia akili yako. Nikwambia wewe unafanya umalaya, unaambia ya, nikwambia sio mzuri, lakini unaambia sawa, lakini na sofa set yangu ya leather na kigari hata kidogo dogo nje na hereni zangu mimi mas nikivaa na kiatu changu na nini, bwana nitampata hata dau lake itakuwa nene, na kwangu na dressing table yangu na nini, yani una vitu vyako. You done, unafanya hivyo vitu, bado una maisha yako, una accessories ambazo unaweza kwenda sehemu ukafanya benki, sijui una account unaweza kupress, unaishi life. Kwa sababu kuna mtu afanyi hiyo, lakini anakuambia au mshenzi au mbaya mtaani na ana life. Sasa who's better?
Yeah.
Bora yule anayefanya umalaya wake, lakini maskini na maisha yake, na vitu vyake, na plani zake, na kigari chake, na maisha yake, na kijumba chake, anaenda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wanaonihamasisha ni Hawa sasa vijana wa sasa hivi hawa madada, hawa makaka, wao ambao kwa sasa kwa sababu wanakufanya nyinyi wa zamani, it's either mje mfanane na sisi ama msifanane na sisi, lakini msiwe kwenye hii kitu yetu.
New generation.
Hii kitu yetu sasa hivi tupo sisi. Umeelewa? Yaani kitu yetu tupo sisi. Huyu mimi namjua tokea hivyo kama kikombe. Yaani manake hilo jina lake si mimi nini nini mpaka nikuja kutajiwaga yule anaitwa ndo yule mimi nasema nitaga nasikiaga mimi yule mdogo wake Vanessa akamwambia ndo star sasa hivi yule, akasema walai.
Hii ni kweli.
Nikasema so lakini you see kaingia mziki, yuko hapa yuko pale, ana video, ana wimbo, ana yeah, she's grinding.
Yeah.
You know what I mean? Sasa ye yule ambaye kamzidi huyu akili, sura, nini, na yuko nyumbani asubiri kipindi kianze.
Anamwangalia huyu.
Who's better?
Better huyu.
Yeah, man.
Mpeni makofi jamani Chidi. Madini mnapewa.
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with the real taste. This beer's got character.
That's why it's called a light with a bite. Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake.
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
Jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Come take a looky, looky. Come take a looky here. Kuja muangalie, form yangu iko juu. Come take a looky, looky. Come take a looky here. 'Cause you know it's your time and you shine right there and then. TCB Naturals, hair that lets you shine.
Bado tuko na Chidi Benz kama mnavyomuona.
Chidi B.
Benzino. Chidi tuko naye hapa na bado nataka tumuulize maswali mawili matatu, lakini sasa hivi tunaingia zaidi kwenye mziki wake ambao juzi kati hapa alikuwa kwenye Wasafi Festival na alipiga show moja. Nikiangalia wale watu pale chini, sisi watu tuliokuwa backstage kule tulivurugwa. Kwanza aliingia pale kama dakika 5 nzima aliflow bila kupumua. Nani anaweza hicho kitu zaidi ya Chidi? Sijui unanielewa? Mpeni makofi jamani Chidi. Chidi, tunaomba kujua ile Wasafi Festival ilikuwaje kuwaje? Yaani kina Babu Tale walikutafuta akasema bwana sikiza mkali, tunakuhitaji kwenye Wasafi Festival kama jana.
Wallahi kwanza hii Tanzania hii. Hii Tanzania yetu hii tutazidi kubaki hapa hapa, na wanaojua wachache ndio watabaki kujua hivyo hivyo, wasiojua wengi ndio watabaki kuwa hivyo hivyo. Anyway, ndio system inavyotaka. And we can fight with the system.
Right.
Hapa nyewe tushaitaja tayari, najua hii. You know what I mean? Ukitaja tu hilo neno popote, lazima hichi kipindi kiangaliwe na watu wote kwamba the neno system.
Ten, ten, ten.
So imagine zile show nimepiga hapa kati, watu wote wameongelea yani kuhusu zile show. The first interview unafanyiwa ndo hii.
You know, the first interview.
Yeah, no.
Man, come on, thank you, Chidi.
Akati itakiwa ili waandishi nani watu nini nao wenye Wasafi, by the way.
Yeah.
Kwa nini wasipigie waandishi? Nyie nendeni kwa brother. Kapige ma interview mavipindi yote, ile show ni kali. Watu wamekaa kimya.
Kwa hiyo tumetisha.
Unahisi ni kwa nini?
By the way, simsemi mtu, mimi wananijua kuanzia boss mpaka mfagiaji. Wanajua yule ana habari na mtu, yule amsemi mtu, yule ana shobo na mtu. Yaani mimi yoyote anayeona mimi namsema watu mwenzie namkonyeza shoga. Yule amsemagi mtu. Ila yule anakwambia.
Kweli.
Why nimeongea hivyo? Because hichi ndo kipindi cha kwanza. Yaani nimeitwa naambiwa kuhusu hizo za show nilizofanya juzi, ambazo hizo ni kila mtu anajua kwamba Chidi maskini lazima atataka kujitamba. Mbaya zaidi hajajitamba. Tumeelewa sijui. Nimechukulia kwamba tu kawaida, lakini jinsi gani nashukuru kwa kuitwa hichi kipindi.
Si wenyewe tumefurahi sana. Kila mtu amefurahi sana uwepo wako hapa. Hata tulivyowajulisha audience wetu walisema jamani Chidi yuko ndani ya nyumba. Si tunapenda na si tunafurahi sana. Sasa kwenye hii game Chidi umekuwepo, umesema miaka 18 au zaidi ya miaka 18.
Yaani zaidi zaidi hapo, sababu tumeanza kila mtu kaanza kuwaswa kimpango wake sehemu zake. Sasa watu wengine watakwambia yule kaanza miaka 18 wapi, yule mtoto wa juzi tu, wewe umenizaa. Wewe umenizaa. Wewe tumejuana ukubwani.
Sawa? Lakini umesema siku hizi hutaki bifu na mtu yoyote wala nini na nini.
So siku hizi sijawahi kuwa na beef by the way. Mimi sikuwahi kuwa na.
Chidi, kuna story fulani ulimpigaga msanii mmoja vibao ngumi.
Kupiga na kupiga na kupigika hiyo na kupiga hiyo ni maisha ya kila siku. Lakini bifu, beef si. Mimi nakupiga sasa hivi na kesho nakutumia nini Tigo Pesa. Kesho kina niko vibaya kwa sasa sikiza mimi na 10,000 tu hapa, sababu wangu tumia 6,000, mimi nitabaki na 4,000, 3,000, 1,000 ya kutolea 3,000.
Kwa hiyo inakuwa ni nini? Ubabe au ni mtu anakuzingua tu unamwona na yeye hivyo yani?
Kwa mtu anayenijua mimi akikata na dakika mbili na mimi anajua hii just a fine man. Jamaa mmoja maskini ana vita na mtu yote, ana ugomvi na mtu yote, ana noma na mtu yote, si muone wivu mtu yote. Mimi sitamwonea wivu nani, wallahi na pia kwa Mwenyezi Mungu tu hichi kipindi. Sitamwonea wivu nani kwa sababu niliyoyafanya na nilopitia. Na sasa hivi naishi hivi peacefully. Ni muone wivu nani? Diamond au nani? Nani Alikiba nani? No, for what? Kipi yani? But sasa zamani ilikuwa hiyo reality watu kuelewa. Msanii mmoja mdogo wangu siwezi kumtaja aliwahi kuniambia, brother, unajua wewe upo hivi alafu uko straight kabisa. Na Tanzania tuseme huku sisi wabongo hatuko straight. Kwa hiyo watu wanakuona wewe ndo hawakuelewi kwa sababu uko straight. Alafu watu wako hivi, kwa hiyo watu hawakuelewi wewe, unafahamu?
Yeah, na wenyewe mshazoea chenga chenga.
Kwa hiyo ile nyuma ilikuwa huku, sababu ukisikia ugomvi ujue huyo mtu kweli kapishana na mimi kweli. Na nilikuwa mimi muuni kabisa, muuni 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 kabisa, muuni muuni. Unaona? Kwa hiyo kidogo hamna, anaweza kuwa tu labda nikakusemesha.
Kwa hiyo mtu akikuzingua tu ya alafu ukazingua mabao, kwa sababu huyu msanii ni mkubwa uliompiga ujue.
Hapa nakusemesha tu afu. Hamna, nakusemesha tu afu naondoka zangu.
Au ulimpiga bwana Chidi?
Una video kwenye kamera yako?
No, sina. Sawa. Na show yako mwisho ulisema una nyimbo 238.
Nyingi.
Na kuna nyimbo pale una wimbo na Tupac. Hivi kwa nini watu hawataki kuamini hicho kitu? Chidi, unaweza ukaelezea kwa nini una uwezo kuwa na wimbo na Tupac, Michael Jackson, Biggie, wote waliokufa una uwezo kuwa unaimba nao?
Nilielezea pale Wasafi watu.
Mimi nimeelewa na watu wengine wanaelewa.
Nilielezea kidogo Wasafi, sasa ngoja nielezee na wachafu pia.
Ndio.
Yaani iko I'm just kidding. Iko hivi. Wale wasanii, mfano mimi sasa hivi tuna nyimbo karibia ngapi? 300, 500. Sawa. Nikifa leo, wewe ukienda Tongwe Record pale ukamwambia Mada, naomba ule wimbo Chidi aliimba na Kelini ule.
Unaweza ukachukua yenyewe.
Naomba ule. Atakusachia pale. Waliimba huu hapa ila hawakutoaga. Chidi aliendaga mambo yake, Kelini akaendaga mambo yake, huu wimbo kweli hupo. Ukienda kwa Lamaa pia atakwambia vile, Chidi ana wimbo na Kelini ndio upo, My Love huu hapa. Lakini Chidi aliingiaga na dunia yake na Kelini pia akaingia dunia yake, ukaachana nao. Kutoka pale utaenda studio nyingine utasema wimbo ule Chidi na Raisi uko wapi? Utakwambia huu hapa. Hapo mimi mshanifukia, upate nyimbo zangu. Alright, una msanii unamsimamia anaitwa Mimi Mars, sawa? Anaenda studio na record 2 verses, sawa? Bado one verse. Na shoga yako hapa unamwambia, oh, I miss Chidi. I think I need a sound of Chidi on that Mimi Mars track, eh? Twende nienda studio moja, oh yeah, ile Kinondoni, wakasema wana verse za Chidi.
You go there. Naomba ile verse ya Chidi. Sasa atakwambia nataka 500,000. Oh, 500,000. Shika sita na hii nyingine ya ukumbusho. Sawa sawa. Unachukua verse kwenye flash. You go studio na mimi mazo naambia mimi producer, verse naomba i edit hapa, iweke hii verse hapa kwa Chidi hapa. Editing, mixing, mastering, track inakamilika. Ukiplay hapa ni mimi Maz featuring lakini Chidi ame.
Kufa.
Swali lingine tafadhali.
Mmeelewa jamani?
Come take a looky, looky. Come take a looky here. Come take a looky, looky. Come take a looky here. 'Cause you know it's your time and you shine right there and then. TCB Naturals, hair that lets you shine.
Sasa swali tunarudi pale pale. Chidi Benz, kweli una track na Tupac?
Sasa hivi tena siwezi kusema kwa sababu itakuwa naharibu upande wa biashara, unajua.
Ipo haipo bwana?
Sasa nikisema itaharibu upande wa biashara.
Biggie.
Itaharibu upande wa biashara.
Ushaambiwa utayari upande wa biashara.
Jamani, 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 jamani. Tutaharibu hatuharibu. Mnataka kusikia track yake na Biggie au
Mtaharibu upande wa biashara, msijibu.
Lovely. Tumekuwa watu wengi wamekuwa wakiangalia safari yako na ni vitu vingi umepitia.
Kabisa.
Labda tunataka kujua kwa upande wako wewe ni muda gani au ni wakati gani au ni kipindi gani wewe uliona mwenyewe ukajiambia da, hapa nimejifelisha mwenyewe au hichi ni kigumu.
Hichi kigumu. Mimi bwana, watu wengi wanasema drugs ndo zimenifelisha. Drugs hazijanifelisha. Drugs zimenijulisha kama nimefeli. Ila nilikuwa tayari nishafeli kidogo kabla hata watu kujua kama na deal na drugs. Yote aliwahi siku moja ndugu yangu Yote aliwahi tukakaa akaniambia kuna watu tulikuwa tunaongea lakini mimi nimewakatalia, nikamwambia Chidi alikuwa na deal na drugs. Ila alikuwa kwenye gari, yuko na mtoto mkali, anaingia mashopping, mara anavaa masuti manini, na alikuwa sisi tunamjua, tunajua ana deal na drugs. Na alikuwa fresh. Sasa kuna waliomfelisha kabla, so alivyoingia drugs wale wameona, oh, sasa nao sasa tumepata na kabisa cha kusimika, ndo akanisimika na ile drugs. Mteja mvutaji mvutaji. Na ile kukamatwa airport pia ndio kabisa ikawahakikishia sasa kila mtu kwamba anavuta kweli Chidi. Kakamatwa airport na si vigae, vifusi, nini, kijiko anatangaza hivyo. Kwa hiyo watu wakaamini pale. Kuanzia pale ndio watu wanaanza kuamini mimi na deal na drugs. Wengine walikuwa wanasikia. Hao wengine wanaosema hizi habari na hawawezi hata kunishinda popote, naharibu wapi? Na kwa nimetumia drugs afu naenda napiga show kuliko wote waliokuja kwenye show. Watabaki kusema ajitamba kweli yule, ajitamba kweli yule, na mniwezi kweli. Yule kila siku anajitamba tu, maendeleo hana nani na maendeleo ya kunitisha, maendeleo anayo Nasibu Diamond.
peke yake?
Tuliobaki nasema hii kila siku, juzi nilikuwa naambia kina AY. Tuliobaki wote tunafanana. Nasema wazi, tuliobaki tunafanana, mami. Tuliobaki tunafanana. Asikuogope mtu, asikutishe mtu, asikutishe msanii yoyote.
Wote tuko sawa.
Asikutishe. Wote tuko sawa.
Jamani, wote tuko sawa.
Kwa sababu
Kasoro Nasibu
ili pindi letu ili linaenda kuonyeshwa station gani?
Wasafi TV.
Nasibu akitoa wimbo wake anaupeleka redio gani?
Hapo hapo.
Lakini mpeleka TV gani video yake?
Hapo hapo.
Sasa unashindana nayo vipi wewe naona kupeleka kule na kule na kule? Bosi, ayule bosi.
Sio kweli yule.
Kwanza mimi napata picha tu hapa, ina maana nyinyi mnapopeleka material, kapeleka nani bosi au nani, mnapoenda nyinyi msema bosi kama ofisini akichungulia naona wanakuja wageni kuleta vitu vyao, matoto tu yanaingia. Bosi.
Turudi hapo hapo. Walivyokuwa hivyo kuaccuse wewe kwamba labda umekosa maendeleo sana kwa sababu ya drugs. Have you used drugs before?
By the way, mimi hata sitaki kujuaga about drugs. Yaani ni kitu fulani kipo katika my life ambayo yani it either inifanye niamini kweli kuna Uswahili ama nibaki kuamini mimi siamini kuna Uswahili.
Yeah.
But hii kitu sielewi, unajua. Ipo katika maisha yangu.
Kwa sababu umeongelea kuhusu drugs, yani sisi hatukutaka kukugonga pale, lakini umetuelezea.
Alafu imagine na uliniambia kabla, lakini imagine sasa hii kwanza tuchukulie tu ipo hii kitu kweli ipo.
Yeah. Drugs.
Nakubali mimi Chidi Benz drugs tuseme ilikuwepo ili tuende sawa zaidi.
Ulishawahi kutumia? Okay.
Lakini hii kitu fulani sionagi kinadhuru nini, kinaharibu nini, kinafanya nini katika maisha yangu.
Unaamini kwamba drugs haidhuru?
Ah, come on, for me?
Yeah.
Ah, please, I'm here. Tena kwenye kipindi chenu.
Kwani bado unavuta?
Listen to me. Umeuliza kwamba unaamini haidhuru.
Kwenye kipindi kizuri kama hiki, wasanii wangapi wanatamani kuwa hapa?
Yeah.
Kila kitu kizuri hapa. Yaani hiki ni kipindi ambacho msanii unatamani hata ukiona kwenye TV unasema wow, lini na mimi nitaenda pale. And I'm here. Sasa zinazuru nini drugs?
Ah! Kwa nini nakupenda Chidi? Kwa sababu ya madini kama haya.
Yeah.
Yaani unatufundisha hata sisi wenyewe kuelewa, yani
Zinazuru nini? But sio sawa, sio nzuri. Yaani sitokuja kusema nzuri hata siku hii, sitokuja kusema ziko sawa hata siku hii.
Moja.
Na yeyote yule ambaye anasema ziko sawa au ziko nzuri, ni lazima yani mwenzetu hayupo dunia hii. Kuna dunia yupo ambayo ndo nzuri huko. Lakini kwa hapa dunia tunaoishi sisi wananchi sisi wa Samaria wema, drugs si kitu kizuri. Mimi nimewahi kutumia drugs. Ta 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 ti ta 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 ta.
Oh, umeniuliza.
Kwa ufupi Chidi hamshauri mtu yoyote.
Bora ukaange mayai na mkate.
Kweli kabisa, kweli kabisa Chidi.
Ningependa tu kujua, umetuambia unatoa mziki mpya hivi karibuni, lakini pia ningependa kufahamu, je, kuna wasanii ambao ungependa kufanya nao collab? Maana tungependa kuona katika miziki ya Chidi ndio, lakini kwa sasa hivi kama ulivyosema new generation sasa hivi kuna ambao wale ambao unatamani kufanya nao kazi.
Natamani kufanya mziki na msanii yoyote kwanza, yoyote yule ambaye yani nikimsikiliza, kwa sababu mimi hata uwe vipi, mimi ni mwandishi wa nyimbo na nimwandikia wengi. Kwa hiyo msanii yoyote mimi zangu ambaye anaimba au mtu yoyote akiniambia Chidi mimi naimba, nataka uniandikie mziki, nitakaa naye, nitaandika, nitatunga, nitamwambia tuimbe hivi, twende hivi, tutafanya mziki utakuwa mzuri. Kwa hiyo mimi mtu yoyote yule natamani, ni mgumu tu kuwaza hivi nani sasa hivi yupo nini, ndio kama nimekwambia mimi sasa hivi najua tu Diamond, tu Diamond, Diamond. Diamond niliimbaga naye zamani zile nyimbo nzitafute nini zile Diamond. Kwa hiyo anyway nataka kufanya kazi na msanii yoyote, yoyote.
Wa Tanzania au nje ya nchi
Popote, popote, yoyote.
Jamani, fursa hizo kama mlivyosikia.
hauna dream ya kufanya labda, achana na Tupac, hauna dream ya kufanya labda kina Drake, kina nani labda?
Dream hiyo lazima niwe nayo, but sasa baadaye najionaga kwamba mimi pia sio nahitaji lazima Drake. Mimi nahitaji nipige bonge la goma ambalo Drake asikia, afu Drake ananiambia yo brother tufanye kazi.
Yep.
Mimi sihitaji lazima Drake.
Okay.
Mimi sihitaji
I
Safi sana.
hivyo.
like that. I like that.
I do too.
Yeah.
Cause nimeanza mziki Drake mdogo.
Kweli.
Mr nini, yeye mdogo.
I know.
Kwa sasa tena leo of course kweli ameshika game, lakini tena labda nitamani mimi collab na
Jay-Z.
Jay-Z kidogo.
Yeah.
Na ngoma na Jay-Z.
Na yenyewe inatoka lini sasa?
Ile taribu biashara.
Taharibu biashara. Mimi nakushukuru sana sana.
Jamani, I think kabla hujaondoka Chidi, Chidi ametuambia ana mwanamke. Una plan ya kumuoa yule wifi yetu?
Yule plani nayo.
Plani unayo? Watoto, mna watoto?
Plani zote ninazo.
Za watoto.
Plani zote.
Mwaka gani Chidi?
Una watoto je?
Na watoto
Utatualika?
Wangapi watoto?
wanne.
Wanne.
Na yule lakini mjamzito naye.
Ah, tayari?
Yule wa sasa hivi mjamzito naye.
Baby mama wangapi hapo Chidi?
Watoto baby mama wangapi? Nimekwambia na watoto wanne. Sasa baki baby mama wanne maana yake.
Hatari.
Ila sasa hivi sasa niko na mwanamke wangu na mjamzito alafu.
Miezi mingapi?
Nampenda kweli wallahi, alikuwa na mimi muda mrefu, yuko na mimi kipindi chote hicho ambacho niona, yani mimi nasaganyika na pigilika na diridika na diridika hicho. Niko naye.
Woza.
Jamani, hapo hapo kabla Chidi hatujaondoka, Chidi inabidi atupe madini, atupe madini.
Niko naye. Niko naye.
Can Chidi do something for us?
Niko naye. Sasa akijifanya mtu hapa ajifanya kama aanze kumsema yule, unajua yule vipi yuko na mimi yule, wakati yule hata humtaki kuniona.
Tunakushukuru Wifi.
Wifi tunakupenda bure.
Sasa.
Chidi
Itakiwa nimtaje hapa, ila kaniambia tu niwaambie watu kwamba naye anawasalimia, lakini
tunakupenda wifi mwa. But Chidi, kabla hujaondoka, tungependa kujua hii track yako mpya, sio kama utaturuhusu. Najua managers wako wanatuangalia pale, sio kama wataruhusu utupe mistari, hata kama isio hiyo, basi tupe hata mstari mmoja wa kitu chako chochote kipya. Sababu tunakukubali.
Ile na beautiful, wendo mami beautiful, wendo nanirusha roho, baby give me some more, baby give me some la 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 la, beautiful, wendo mami beautiful, wendo nanirusha roho, baby give me some more, baby give me some la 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 la.
Nataka kupata information nyingi zaidi kuhusu Chidi Benz, unaweza kumfollow kupitia Instagram ambayo jina ni
Sasa hapo ndo kwenye utata.
Social media negative.
Da! Ila no, ila tumefuatilia.
YouTube
Hiyo ilikuwa kitu kila sehemu kweli watu wananiambia Chidi haiwezekani, lazima uwe na mitandao. Hiyo ndo unazidi kuwa nyuma. Tumefuatilia na Sidi, tumefuatilia, tulienda kwa Michael katukabidhi, tulienda kumdai vitu vyetu. Kwamba Michael, sisi ndo tunaonekana tuko nyuma wakati wewe umevishikilia na ufanye chochote. Lete mali zangu. Kwa amenipa. Kabla hamjamaliza, Side atawapa account.
safi.
Kwa hiyo ina maana mtaniandikia pale.
Jamani, akaunti ya Chidi tutaiweka hapa hivi kwenye screen zetu.
Na naomba pia Side, by the way, each kipindi for the respect each kipindi niko very serious. For respect each kipindi naomba ndo account yangu nitaiweka na watu wote watafata hiyo. Hizo zingine ziko zimefunguliwa karibia si 70 si watu Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi. Hizo zingine zote fake itawekwa hapa ndo yenyewe.
Itawekwa hapa, ndo mtaiona jamani, exclusive hapa hapa kwenye The Trendy Show.
Exclusive. Kwa hiyo ina maana tukitoka hapa tunaenda kuhangaika nayo hiyo fasta ili tuwakabidhi mtuwekee pale.
Yeah.
Kwa hiyo anasema akashafuatilia hizo process nyingine na amesema kuna wanapeleka maelekezo kule ili zifutwe hizo zingine.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri bado ndo anataka kuwa kwenye process hizo.
Oh, okay, unaweza kufuta zile. Okay.
Kwa hiyo nafikiri nitahitaji itawekwa.
Sawa, hamna shida. Thank you so much, Chidi.
Ni noma noma noma.
Thank you so very much. Pause now.
Asante sana Chidi kwa kuja. Tunakushukuru kwa kutuheshimu kwa kuja kwenye kipindi chetu.
Yaani lazima nidili na wewe cha mwisho mimi.
Mungu wangu.
Kudinai vipi?
Fanya, nilimwambia siku moja dada yako Vanessa, Nilimwambia kile ulichonacho sasa hivi ndo hicho chako.
Yeah.
Kile ambacho una anacho huyu sio. So be it.
Be it, baby.
Thank you. Tunashukuru sana kwa kuangalia kipindi chetu. Jina langu ni Mimi Mars.
Mimi hapa ni Anita Mwiru.
Na mimi ni Cynthia Masasi Mzirai.
Na mimi ni King Kong.
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with a real taste. This beer's got character.
That's why it's called a light with a bite. Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Dada yangu ni mchapakazi sana.
Kaka mambo?
Mambo vipi sister? Habari yako?
Safi tu za huko.
Sasa sister, mzigo utafika Jumapili eh? Vifaa vingine umepokea, vimebaki vichache tu, si ndio?
Tumepokea tayari kaka.
Huyatafsiri mafanikio kwa kushirikiana na wenzake.
Nilikuwa nataka kile pale na kile.
Jambo ambalo humfanya akamilishe malengo yake. Si tu kwa kushirikiana na wenzake, bali muda wote anawezeshwa na mtandao Super unaotuunganisha pamoja.
Hapa sasa safi kabisa. Nataka kama hii hapa.
Mambo sister.
Ona banda limekamilika.
Wow, hongera sana sister. Na mzigo unakaribia kufika hapo sasa.
Sawa kaka. Hey, wamefika.
Mawasiliano Super yamefanikisha dada yangu kufikia malengo yake. Hakika mambo super ni ya mtandao Super pekee. Karibu upate mawasiliano super yaliyoboreshwa zaidi kutoka kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania.
Come take a looky, looky. Come take a looky here. Kuja muangalie, form yangu iko juu. Come take a looky, looky. Come take a looky here. 'Cause you know it's your time and you shine right there and then. TCB Naturals, hair that lets you shine.